Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa mtaa wa TPDC Mikocheni Idrisa Ramadhani amelalamikia uwepo wa mfanyabiashara ambaye amekuwa akiwaonea madereva wa bajaji katika mtaa huo, akiwataka watoke katika eneo wanaofanyia biashara wakisubiria wateja kwa madai ya kuwa ni eneo lake kwa mujibu wa sheria. Akizungumza na Kurasa, Idrisa amesema ameshangazwa na mfanyabiashara huyo kuwataka madereva hao watoke kwenye eneo hilo ambalo alishapewa kibali na serikali kuwa hapo, huku akiahidi kuchukua hatua zaidi endapo mfanyabiashara huyo ataendelea kuwaonea wanyonge.
Sasa hapa kuna muhindi anaitwa Nazim, ana eneo kweli ameboresha, sisi hatujakataa, ameboresha vizuri, lakini pembeni bajaji inatakiwa paki waendeshe maisha yao kama mwanzo, kwa sababu barabara kule imepanuliwa au wananchi wamekubali kwamba wasogee pembeni huku. Sasa yeye na hapa napo hataki, ambishana kila siku tukija hapa yeye anakuja anapanda vigogo, anasema karuhusiwa na halmashauri. Lakini halmashauri na mimi ni mwenyekiti wa na mimi ni mmoja wa halmashauri. Lakini taarifa sina kwamba kama kuna taarifa zote nipe wewe. Sasa nikija hapa ananyanyasa na ananyanyasa kila siku, anaweka magongo, mara si anasema hapa polisi waje, mara anaita polisi, na polisi tusha taarifa hii mambo sio ya kwao. Maana polisi wameshakaa mbali. Lakini mwenyekiti sasa nakuja hapa ananidharau, jana nimwambia asiweke hapa, leo tena anakuja anaweka tena usiku. Kama ni ugomvi anagombana na serikali za mtaa na serikali pamoja na wananchi hao. Hao vijana wanajihangaisha. Kwa nimekuja hapa kuwatetea wananchi wangu kama rais wa mtaa, natetea wananchi wangu. Anawanyanyasa huyu mzima anaitwa Nazim.
Aidha, kwa upande wa madereva wa bajaji katika eneo hilo wameelezea kwa kina mgogoro uliopo na kudai kuwa mgogoro wao na mfanyabiashara huyo ni wa muda, na sasa ijapokuwa kuna kipindi ulisimama, lakini sasa umeanza tena.
Lakini sasa tunachokiona sasa hivi ni mvutano. Leo amekuja asubuhi ametuwekea gari pale, ni kwamba tusiendelee kabisa kufanya movements zozote, hata wapita wenyewe kwa mguu pia amewabana. Ina maana tunachokiona hapa ni kama ni unyanyasaji, na kauli anazozizungumza ni za kishujaa sana. Anasema kwamba hamna mtetezi tena, biashara yenu nyinyi imeisha. Sasa hichi ndio kitu ambacho sisi afu anatuita maskini. Hii ni kauli ambayo amekuwa akiitaja mara nyingi kila tunapozungumza naye.